Alhamdulillah, alhamdulillah muqizi alqulubi alghafirati bilwa'dhi wattadhkir, الآمر نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم أن يدعو إلى سبيله بالحكمة والموعظة الحسنة والتبصير، القائل في كتاب المنير: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni ikiwa pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yangu ya leo katika siku ya leo yatahusu au yatazungumzia juu ya ibada ya swala. Anasema Mwenyezi Mungu katika dibaji yangu niliyotangulia kuisoma, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Na hao hawakuamrishwa kitu ila wamwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kumtakasia dini, wawe waongofu na washike swala na watoe zaka, na hiyo ndio dini madhubuti. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya swala ni nguzo ya pili katika nguzo tano za Kiislamu. Na katika ibada hii ya swala, ndugu zangu, inatakiwa yatimie masharti yake, kwani bila kutimiza masharti yake swala zetu tunazoswali haziwezi kusihi. Na tunatakiwa atufanye ibada, inatakiwa tufanye ibada, bali tunatakiwa tusifanye mchezo. Na pia inatakiwa tuwaandae watoto wetu katika jambo hili la kufanya ibada pindi wanapotimiza miaka 7, na tuwaadhibu pindi wanapoacha ibada pindi wanapotimiza miaka 10. Na ibada hii ya swala ni kitu kikubwa sana kwa Muislamu, kwani ndio kitu cha kwanza kuulizwa mtu kaburini kwake pale atakapokuwa amezikwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili swala yako isihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatakiwa ufate masharti yake. Bila kufata masharti haya swala haiwezi kukubalika. Sharti la kwanza, at-taharatu min al-hadathi wa min an-najasati fi thawbi wal-badani wa makani salat, ni kutaharika kutokana na uchafu na kutokana na najis katika nguo na katika mwili na mahala pa kuswalia. Na chooni ni sehemu ambayo tahara inapoanzia huko. Endapo ukaharibikiwa huko, basi udhu wako utakuwa na mashaka makubwa sana. Hakikisha pia nguo zako hazipati na najisi na hata mwili wako pia uwe msafi. Sharti la pili, satrul aurati, ni kujistiri aura. Aura ni zile sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana. Mwanamke katika swala anatakiwa kujistiri mwili wake wote isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono, na mwanaume ahakikishe amejistiri kati ya kitovu chake na magoti. Sharti la tatu, istiqbalu alqiblat, ni kuelekea kibla wakati wa swala. Na sharti la nne, dukhulul waqti, ni kuingia wakati wa swala husika, kwani huwezi kuswali swala ya fardhi mpaka uingie wakati wake. Sharti la tano, maarifatu kaifiyati salat, ni kujua namna ya kuswali. Inatakiwa Muislamu ajue elimu ya swala, aiswali swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtu asiswali kwa mazoea, bali aijue kwa uhakika ibada hii. Na kuna watu wengine wanaona kama wanapitia katika ibada ya swala lakini hapati, bali anakosea na hataki kusoma. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili usipolijua na hautaki kuisoma swala na kujua kuswali, Mwenyezi Mungu atakuadhibu sana. Ndugu zangu Waislamu, ndugu Muislamu, hadi leo hii hujui kuswali. Ndugu Waislamu, hadi leo hii hata nia ya udhu hujui. Ndugu Muislamu, hadi leo hii jinsi ya kujitoharisha janaba hujui. Utamueleza nini Mungu wako pindipo utakapokutana naye? Ndugu zangu Waislamu, tunahusiwa kila siku, mashehe wanasema hapa, njooni msome, njooni msome. Hakuna ada, hakuna kushikwa, ni kwa hiari yako mwenyewe kwa ajili ya kujitengenezea huko uendapo. Watukufu wa Islamu, nenda ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuje tusome kwa mashehe. Walimu wapo hapa, wajuzi wapo, watufundishe ibada hii ya swala. Usisali kwa mazoea, bali swali kwa kuijua swala na kufata masharti yake kwa ukamilifu, upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzingatie maelekezo haya, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kujifunza katika ibada hii. Pia tujitahidi sana kudumu katika ibada hii na tusimamishe swala zetu, tufanye ibada tena kwa ukamilifu bila kukosea, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni wa wale ambao yastami'una alqawla fayastabi'u ahsana. Amin ya rabbil alamin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtaju almuhtadun. Wa idha quri'a alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'ilil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi al-hakim al-ghafur al-wadud ash-shakur mudabbir al-umur wa jabir al-maksur alladhi khalaqa as-samawati wal-ard wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi.
اتقوا الله واشكروه فإنه لا رابح إلا لمن شكره، وشغلوا ألسنتكم بذكره فإنه لا سعادة إلا لمن ذكر. واعلموا أن الله تعالى أمركم أمرا عظيما، بدأ بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال: ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله تعالى عن أول خليفته بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، ورضي الله تعالى عن الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، ورضي الله تعالى عن جامع القرآن ناشر الفرقان يستحيي منه الملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، ورضي الله تعالى عن أسد الله الغالب مظهر العجائب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن أزواجه رسول الله عن بقية الصحابة أجمعين وتابعهم وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لي لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا كل ما نريد بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سهل لنا كل ما نريد بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سهل لنا كل ما نريد بسر بسم الله الرحمن الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله الأكبر والله يعلم ما تصنعون.